Miongoni mwa sajili zilizotikisa siku ya mwisho ya usajili ni pamoja na urejeo nyumbani, niseme hivi, kwa Tuisila Kisinda, winga ambaye amekuwa akisifika kweli kweli kutokana na kasi ambayo yuko nayo. Mimi naitwa Elia Solomon, karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuzungumze, tujadili na wewe, utoe maoni yako kuhusiana na usajili. Tayari dirisha la usajili limefungwa na sajili kubwa ni ya Tuisila Kisinda, japo Tanzania Prisons tumeona wakikamilisha usajili wa Meshak Selemani, Saido Ntibazonkiza naye usajili wake ukikamilika kunako klabu ya Geita Gold. Ndipo na mwandamizi hapa Tobias Sebastian. Bwana vipi mzee mzima?
Ah, namshukuru Mungu niko vizuri kabisa, sijui wewe.
Uko sawa sawa?
Ah, niko fiti kabisa.
Bwana, tumeona dirisha la usajili likifungwa Agosti 31 usiku mnene.
Ndio.
Yanga walimaliza usajili kwa namna yake, licha ya kwamba idadi ya wachezaji wa kigeni kuonekana kukamilika, lakini tumeona kuna ingizo lingine limeingia. Tuisila Kisinda amerejea Jangwani. Urejeo wake una maana gani? Tuanzie hapo Tobi.
Yes, ni usajili mkubwa ambao watu wengi hawakutegemea kama wanaweza wakafanyika kwenye kikosi cha Yanga, haswa wakati ambao ulikuwa umebaki. Ni usajili ambao ulichukua si zaidi ya masaa 72, yani si zaidi ya siku mbili tatu mpaka moja mpaka unaenda kukamilika. Ni maamuzi ambayo yalifanyika haraka sana baada ya opportunity hiyo kuonekana inawezekana Tuisila kurudi. Yes, makubaliano yakafanyika haraka sana. Ikafikia management ya Yanga pamoja na mchezaji na management yake wakakubaliana, mchezaji akaweza kukubali kurudi tena kwenye klabu ambayo ilimpa umaarufu zaidi tofauti na huko ambako amepita. Amepita Maniema ya Kongo, amepita AS Vita ya Kongo akifanikiwa kucheza mechi mbalimbali za kimataifa. Amecheza timu ya taifa ya Kongo, lakini hakuwa mkubwa kiasi kwamba ukubwa ambao alikuja kupata kwenye kikosi cha Yanga, kwa maana Tuisila Kisinda hatimaye anaenda kucheza pia Morocco kwenye moja ya klabu kubwa kabisa Afrika, klabu ambayo season iliyopita ilifanikiwa kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho na RS Berkane ni miongoni mwa timu ambayo kwenye level ya ukanda huu wa Afrika utaiweka ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na consistency ya kufanya vizuri kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo ukiondoka hapo sasa unarudi huku kwetu, ni usajili ambao hakutegemewa na wengi. Kwa haraka haraka ukimwambia kwamba Yanga inamrudisha Tuisila Kisinda, ni wachache ambao wangeweza kukubali, lakini Yanga baada ya kuona opportunity hiyo umeweza kumchukua Tuisila ili kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao.
Hapo hapo kwenye kuongeza nguvu Tobi, ambapo umepasema idadi ya wachezaji ni 12.
Ndio.
Ukiangalia Yanga tayari ilikuwa na wachezaji 12. Zipo tetesi zinazungumzwa kwamba huenda kati ya Kambole, Makambo, Moloko mmoja wao akatemwa. Kulingana na kila ambacho amekifanya na performance ya mchezaji, unadhani panga linaweza likamkuta nani mmoja kati yao na sababu ni zipi?
Yes, panga litamkuta nani ni management ya Yanga pamoja na benchi la ufundi the way itakavyofanya discussion na watakubaliana mchezaji ambaye watamwachia ili waweze kupata nafasi ya Tuisila Kisinda kuweza kuingia kwenye squad ya season ijayo. The thing is mpaka sasa hivi mchezaji ambaye atamrelease of course itakuwa imeshajulikana. Kwa sababu gani? Dirisha la usajili limeshafungwa. Kwa hiyo ili Tuisila aingie, ina maana kabla ya dirisha la usajili kufungwa, Tuisila alitakiwa kuwa tayari ameshaingia. Kwa hiyo ameshajulikana. Lakini sasa mimi naweza nikazungumza in terms of performance na idadi ya wachezaji wa kigeni. Ukiangalia eneo ambalo Yanga wataenda kufanya kupitisha hilo panga ni eneo lile la kumalizia ule mstari wa mbele. Wachezaji gani ambao wanacheza mstari wa mbele ambao unaweza kasi wanaweza akakatwa? Aziz Ki hauoni kwamba anaweza akakatwa. Bernard Morrison hauoni kama anaweza akakatwa. Fiston Mayele hauwezi kuona kama atakatwa. Challenge itabaki kwa wachezaji watatu au wanne. Ducapel Moloko, Heritier Beneza Makambo, Lezalius Kambole pamoja na Giel Bigirimana. Lakini Giel anaweza akatoka kwa sababu yeye anacheza kama namba 8. Hawa watatu ambao walobakia, hawa wakongomani wawili, Makambo, Na Ducapel pamoja na Lazarus Kambole, pasina shaka kuna mmoja ambaye anaweza akampisha Tuisila. Na ukiniuliza mimi kwangu kwa sababu gani, kwa nini kati ya hao na waona Makambo na Kambole, mmoja ndio anaweza akampisha Tuisila. Kwa nini? Mpaka sasa hivi Yanga ina maseto striker watatu. Mayele chaguo la kwanza, mpaka sasa hivi Makambo chaguo la pili, pamoja na Kambole chaguo la tatu, kutokana amekuja kwenye timu mpaka sasa hivi ni injury, hajapata muda wa kucheza. Kwa hiyo ni kama chaguo la tatu. Kwa hiyo ukichukua hao watatu, huwezi kuwa na wachezaji wageni kwa maana foreign player wanaocheza kwenye nafasi moja watatu. Kwa hiyo obvious kuna mmoja hapo anaweza akaondoka. Kama si Makambo basi Kambole anaweza akampisha Tuisila Kisinda.
Tusimalize uhondo hapo.
Ndio.
Watu wanaweza wakafahamu zaidi kesho kwenye gazeti la Mwanaspoti, waandishi wetu nguri wanachakalika huko, wanaangalia nani alikatwa ili Kisinda aingie hapo, na tumkumbushe tu anayetufuatilia kwamba Mwanaspoti ndio gazeti ambalo limeripoti taarifa ya Kisinda exclusive kabisa asubuhi.
Ndio. Aingie. Yes.
Kama ulienda kwenye ubao magazeti, nadhani hiyo taarifa utakuwa umeiona. Hiyo inaonyesha jinsi gani Mwanaspoti ambavyo imekuwa mstari wa mbele hasa katika kipindi cha usajili. Agosti 31, Tobi, siku ambayo tumeona dirisha la usajili likifungwa.
Ndio.
Geita Gold nao walitangaza kwamba wamemalizana, wamekamilisha usajili wa Saido Ntibazonkiza ambaye umemgusia muda mchache uliopita hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mkataba wa mwaka mmoja. Nini ambacho Ntibazonkiza anaenda kukiongeza kwenye kikosi cha Geita?
Yes, Saido ni mchezaji mkubwa haswa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ameenda kucheza Ulaya kwa nafasi yake, amefanikiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burundi kwa nafasi yake amefanikiwa. Ameweza kucheza na Yanga kwa maana kwenye kikosi cha Yanga amekuwa mmoja mchezaji muhimu sana. Season iliyopita hakufanikiwa kucheza season yote, kuna baadhi ya mechi ambazo alikosa, lakini ni miongoni mwa mchezaji ambaye alikuwa na namba nzuri kwenye asisti na kwenye kufunga. Yasi kuwa na namba ambazo pengine baadhi ya wachezaji wengi ambao walicheza mechi nyingi hawakufikia namba ambazo Saido alikuwa nazo. Kwa hiyo kuingia kwake kwenye kikosi cha Geita, kuna value ambayo ataiongeza kutokana na uzoefu wake. Atakuwa mchezaji kama kiongozi, lakini kutokana na ubora wake kuna value ambayo ataiongeza kwenye mashindano ya ndani. Lakini pia tukumbuke Geita season ijayo inaenda kucheza michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho. Ndio kwanza wanaanza hiyo michuano, wameenda kuweka rekodi ya kucheza hiyo michuano. Uwepo wa mchezaji kama Saido Ntibazonkiza kuna kitu ambacho atakiongeza kwenye timu na kitakuwa value ya timu na kitaenda kusaidia timu kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kama ambavyo itakuwa katika michuano ya ndani.
Rajab Zahir miongoni mwa wachezaji waandamizi kwenye kikosi cha Singida Big Star alikuwa sehemu ya wachezaji ambao waliipandisha timu daraja kabla ya kuondoka, na sasa dirisha dogo Singida wamemrudisha sasa kwa ajili ya kuongeza nguvu.
Ndio. Ndio. Aliingia dirisha dogo. Ndio.
Lakini ukijaribu kuangalia Singida ina watu kama kina Pasco Wawa, umeona wana ule Mbrazili Abdulmajid Mangalo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini ambacho anakiongeza Rajabu kwa unavyomfahamu?
Si kila mchezaji aliye anayekuja lazima acheze kwenye timu. Kuna wachezaji wengine wanakuwa kama second option. Yes, anaweza kawa amesajiliwa lakini target zake mwalimu anaweza kawa sio kwenye first team, lakini kutoa changamoto kwenye wale ambao wanacheza kikosi cha kwanza, kufahamu hao ambao wako nyuma huko kwamba wao anaanza labda na Mangalo, lakini huku nyuma kuna Rajab Zahir. Ikitokea imefanyika kosa, ikitokea mmoja anaumwa, ikitokea mmoja amepata suspension, kuna mtu ambaye anaweza akaingia pale akaenda akaziba na kazi ikaendelea kufanyika vile vile. Inaweza sio chaguo la kwanza kama ambavyo umetoka kuzungumza, lakini mwalimu akawa anafikiria matumizi mengine kwenye hilo. Lakini pia labda siku mwalimu anaweza akatamani kutumia labda madefender watatu kwenye baadhi ya mechi, akaanza na madefender wakati watatu, Rajab Zahir, Pasco Abu, Majidi Mangalo, inawezekana. Au siku mwalimu anaweza akaamua sasa hivi wao kwa sababu umri wako umesogea, nitakutumia kwenye asilimia 30, hizi asilimia 70, au nitakutumia kwenye asilimia 70, hizi asilimia 30 nitamtumia Zahiri. Okay. Imetokea kuna baadhi ya mechi ambazo nahitaji wao wapumzike, labda michuano mingine anaweza akamtumia Rajab Zahir. Kwa hiyo kurudi kwa mchezaji inaweza mmoja au mwingine akaingia moja kwa moja kwenye timu, lakini kuna wengine wanaweza akawa kama second option kutoa ushindani kwa hao ambao wanapata nafasi ya kucheza.
Tumalizie malizie Tobi. Ruvu Shooting ndio klabu pekee ambayo haina mchezaji yeyote wa kigeni kwenye kikosi chake.
Wa kigeni.
Singida tunaona orodha ni kama imekamilika, wachezaji almost kama 12.
12.
Yanga kama hivyo, Azam na kwenyewe wamesheheni, kila klabu inaonekana kuwa na wachezaji wa kigeni. Mkwasa haonekani kuamini kwenye wachezaji wa kigeni.
No, nafikiri ni mpango wa timu. Kusema amini sidhani, kwa sababu Mkwasa ashafundisha Yanga, ashatumia hawa wachezaji wa kigeni. Na alishasajili, alishatoa maono yake kuhusiana na wachezaji wa kigeni ambao wanahitajika wasajiliwe kwa kikosi cha Yanga. Kipindi anafundisha, lakini kuna kipindi alikuwa kama mtendaji mkuu wa klabu, alikuwa nafasi ya katibu. Kuna nafasi ambayo au kuna mchango alitoa wachezaji wa kigeni wa yeye kuweza kusajiliwa kutokana na taaluma yake kubwa ya ukocha aliyokuwa nayo, lakini pia na uwezo wake wa kucheza mpira kwenye ngazi ya klabu pamoja na ngazi ya timu ya taifa. Kwa hiyo nafikiri ni mpango wa management na benchi la ufundi wamekaa wamekubaliana, labda kutokana na mlengo wetu wa timu hatuhitaji kuwa na mchezaji wa kigeni, hawa tuliokuwa nao wanatosha. Labda kuna wachezaji wa kigeni ambao walikuwa wanawahitaji lakini hawakufikia quality ambao walikuwa wanaitaka, wakaamua kuachana nao. Labda kuna wachezaji wa kigeni ambao walikuwa wanawataka walishindwa kupatana. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana, lakini mimi nafikiri kikubwa ni mpango wa benchi la ufundi pamoja na management wamekubaliana, wachezaji waliokuwa nao kwenye timu ndio hao hao wameamua kwenda nao kwenye season hii.
Toby, ningependa nipate top 5 yako ya usajili ambao ulikuwa wa moto.
Yeah.
Usajili wa moto, top 5 yako. Na kwa nini huo usajili ulikuwa wa moto kwa upande wako?
Yes, usajili wa moto tuanze na namba 5 kwenye hiyo top 5. Tuisila Kisinda, yes, ambaye amefunga usajili kwangu ndo naweza kama surprise package kwa sisi wote ambao tunafuatilia mpira. Of course hatukutegemea, tukuja kupata ile information jana mida fulani hivi tukiwa katika shughuli zetu za kujiandaa tukapata hiyo information. Nadhani ndio chombo pekee ambacho kimetoa hiyo information. Kwa nini? Namba za Tuisila zinafahamika, ubora wa Tuisila unafahamika, performance yake tangu akiwa na Yanga inafahamika. Kwenye namba 4, namba 4 Agustino Okrah, mchezaji wa Simba. Azam ilikuwa inamhitaji, Simba ilikuwa inamhitaji. Hatimaye Azam walikuwa kwanza kufanya approaching, Simba wakaja wakamchukua wakampeleka kwenye kikosi chao. Watano Aishi Manula, kwa maana watatu Aishi Manula. Aishi kwa nini? Kwanza alikuwa anahusika kwenda hizi timu mbili kubwa tofauti na Simba. Alikuwa anahusishwa kwenda Yanga, lakini pia alikuwa anahusishwa kwenda Azam. Na Azam kuna stage ambayo vyanzo vyetu vilituambia walifika hatua ya juu zaidi. Hatimaye Simba wakambakisha. Yes, wa pili Moses Phiri wa Simba alikuwa anahitajika na Yanga, kuna nyakati taarifa zilikuwa nyingi. Alikuwa anahitajika na Simba, kuna nyakati taarifa zilikuwa nyingi, lakini pia kuna nyakati alikuwa anahitajika na Azam, taarifa zilikuwa nyingi, lakini mwisho wa picha Simba akafanikiwa kumchukua. Nambari uno, nambari mohoya, namba 1 Stefano Kiazizi.
Fundi.
Usajili wake ulisumbua sana. Yes, ulisumbua na Mwanaspoti wapa credit kwa kazi kubwa ambayo wamefanya.
Sana.
Yes, timu nzima Mwanaspoti wamefanya kazi nzuri. Taarifa ambazo walikuwa wanazitoa kwa Azizi mpaka mwisho, Mwanaspoti ilikuwa ndio chombo pekee ambacho kiliandika ukweli kwamba huyu mchezaji ataenda Yanga, usajili wake utakuwa hivi, amesaini leo, atakuja siku fulani na atatambulishwa siku fulani, na hatimaye usajili ukatimia. Lakini pia kuna sajili mbili ambazo nazo zilishika sana masikio ya watu wengi, lakini hazikufanikiwa kufanyika hapa kwetu Tanzania. Victorien Adebayor ambaye alikuwa anacheza
Gendarmerie.
US Gendarmerie ameenda RS Berkane ya Morocco. 1, 2, Cesar Lobi Manzoki
Manzoki.
ambaye ameenda moja ya klabu nyingine pale China. Ni miongoni mwa usajili ambazo pia zimeshika kwenye headline nyingi hapa ndani, lakini hawajafanikiwa kuja kucheza. Pengine labda katika madirisha yanayofuata mbele tunaweza tukawaona katika ligi kuu ya Tanzania Bara pamoja na michuano ya ndani au timu hizi za ndani hapa.
Kuna baadhi ya wachezaji Toby, tumeona wamerejea nyumbani. Ni mwendelezo sasa kwa Kisinda, Clatous Chama naye alirejea, lakini wapo wachezaji wengine wameondoka na wanaamua kurudi. Ugumu uko wapi? Kwa sababu tumeona Chama alienda kule, lakini kama kurudi, Kisinda ameenda kule amerudi.
Na wale ambao walikuwa hapa kwa vipindi tofauti nao wamekuwa wakirejea. Mfano mzuri tumeona kina Tambo alienda akaenda akajaribu huko akarudi. Tunaendelea kuwa hapa. Nini kinavutia zaidi ligi kuu Tanzania Bara?
Yes, kwanza competition ya ligi yetu imezidi kuwa kubwa, wachezaji wakubwa yani Afrika wanatamani kuja kucheza ligi ya kwetu. Level ya mchezaji kama Chama kwenye soka hili la Afrika si kitu kidogo. Level ya mchezaji kama Kambole kwenye soka la Afrika si kidogo. Level ya mchezaji kama Kia Aziz kwenye soka la Afrika si kidogo. Si kitu kidogo. Lakini pia tumeweza kuona hata makocha wakubwa wamekuwa wakija hapa kwenye ligi ya Bongo kwa maana kuja kufundisha, na wachezaji wengi wakubwa wa Afrika hapa na hata Ulaya wanatamani kuja kucheza hapa kwetu. Kwa nini? Kwanza ligi yetu imeongezeka thamani, thamani imekuwa kubwa. Makampuni mbalimbali makubwa yamefanya investment kwenye ligi yetu, NBC, Azam na makampuni mengine ambayo wanadhamini pia timu, lakini pia ushindani, umaarufu wa ligi yetu umekuwa mkubwa, ndio maana hawa wachezaji wameendelea kumiminika na wengine wameendelea kurudi katika ligi yetu. Kwa nafikiri hizo ndio sababu kubwa zaidi ambazo tumeendelea kuwarudisha hawa wachezaji wakubwa ambao wameenda na warudi. Yes, umetoka kumtolea mfano hapo Clatous Chama, usajili ambao umehitimishwa jana wa Tuisila Kisinda, Saido Ntibazonkiza, Geita Gold, na lakini huko nyuma ashafanya hivyo akina Niyonzima, yes, akina James Kote, yes, no doubt wameenda, Wadeo Kanda Munyama wameenda wamerudi, kutokana na ligi yetu kuzidi kuwa kubwa, maarufu, uwekezaji, maslahi mazuri, utangazaji umekuwa mkubwa kwenda nao kwenye season hii.
Kisinda. Dirisha la usajili limefungwa na maingizo mapya yameingia kwenye kila timu kama ambavyo tumezungumza kwa uchache wale ambao wameingia. Nadhani kama umepata nakala gazeti Mwanaspoti umeona kwa marefu zaidi nani ameingia huku, nani ametoka, kwa mapana yake. Kuna page maalum ambayo inaonyesha hilo. Kazi imebaki kwa wachezaji sasa kuonyesha thamani yao kulingana na namna ambavyo klabu zimeingia gharama ya kuwasajili. Kwa niaba ya Tobias Sebastian, mimi naitwa Elias Solomon, niseme asante.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.